Miracle worker,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana kanisa.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Peter, ni mkazi wa hapa Dodoma na kama mbili kwa chini ya Juani.
Amen. Amen. Amen.
Ni mgeni mwenyeji katika kanisa hili la Fojic.
Ni mgeni mwenyeji. Sasa hivi ni mwenyeji kabisa. Amen. Aha.
Yes, ni mgeni mwenyeji. Mimi ushuhuda wangu nimekuja kumshuhudia, nimekuja kutoa ushuhuda kumwaibisha shetani na matendo yake mabaya ambayo ameyafanya katika maisha yangu. Kipindi cha nyuma nilipata nafasi ya kwenda kusomea hotel management. Japo sikusoma shule kabisa, lakini nilienda katika kisiwa cha Zanzibar pale Unguja nikasoma kwenye hoteli moja inaitwa Viara Club. Mungu akanijalia pale nikapata uwezo mkubwa sana wa kufahamu, yani wa kujua. Nilifunza ushefu. Baada ya kumaliza pale nilisoma ndani ya muda wa miezi 3, lakini sikubahatika kupata kazi. Nikarudi Dodoma. Baada ya kurudi Dodoma nikaandika barua za kazi, nikasambaza baadhi ya hoteli za hapa Dodoma, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuitwa kufanya interview.
Haukuweza kupata nafasi. Kwa hiyo inaonyesha haukuweza kupata kazi.
Ya, sikuweza kupata nafasi ya kupata kazi.
Aha.
Lakini baada ya kufika mahali hapa, kikweli nilikata tamaa kabisa, lakini baada ya kufika mahali hapa nikaja kwa mtumishi Godfrey Manya, nikamwelezea shida yangu, akaniambia kwa sasa jitahidi kufanya biashara ndogo ndogo. Nikafungua biashara yangu ndogo kabisa. Mandazi katika upishi wangu haikuwahi kutokea mimi kupika kitu kibaya, lakini nilipika ngano ya ajabu kabisa. Nikasema Mungu,
Aha. Yaani wakati unaikanda
wakati naikanda ile ngano nikasema Mungu, mbona haijawahi kutokea katika maisha yangu mimi kukanda ngano mbaya kama hii?
kama hii. Aha.
Nikasema Mungu lazima atakuwa ni shetani, lazima nimwaibishe.
Oh yes.
Nikasema iwe isiwe, kama ni mtumishi wa Mungu ameniambia nitafanikiwa juu ya hii biashara, basi lazima nifanikiwe, siachi.
Aha. Oh yes. Aha.
Namshukuru Mungu nikakanda ile ngano.
Ambayo ni mbaya, unaijua ni mbaya.
Lakini nikasema kupitia hii mbaya, mpaka nikachukua unga wa ugali nikachanganya.
Ay, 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 ay. Kama wewe ni mteja huyu kaka ushaanza kusema Ehe, tuendelee.
Mpaka nikachukua unga wa ugali nikachanganya. Nikasema hata kama nimeweka unga wa ugali, lakini kama Mungu amesema kuhusiana na biashara hii, ninaamini mafanikio, na kupitia biashara hii zitazaliwa biashara nyingine nyingi.
Oh yes.
Namshukuru Mungu, asubuhi niliamka kweli nikakaanga, nikapeleka, nikamwambia Mungu, kama ni wewe, basi kupitia haya maandazi basi lisibaki hata moja.
Hata moja. Ila unajua ngano ni nini? Unga ni tena na ugali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kweli mimi namshukuru kwa yale maandazi ambayo nilikuwa nimeyakanda na ambayo yani kwa mtu mwingine akiyatazama anaweza kusema kweli hayana uwezo wa kuuzika. Haikufika saa 6.
Hallelujah. Haikufika saa 6 nini?
Haikufika saa 6 mchana. Yani maandazi yangu yote yalikuwa yameshaisha na wala sikutembeza.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata siku ya jana pia nilifanya biashara, nikaweka biashara kama kawaida, maandazi yangu yakaisha kama kawaida, na yalisha mapema sana mpaka watu wanaotoka mbali walikuja kuyaulizia, wakasema yale maandazi yako wapi?
Amen.
Nikamwambia leo hamna, yameisha.
Wakawa wanaulizia maandazi ya jana yako wapi?
Ndio.
Maandazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nachowashauri vijana wenzangu ambao wana vipaji au wana fani ya kufanya ambayo iko ndani yao, wasikidharau kile ambacho kiko ndani yao. Kwa sababu Mungu anakitazama kile ambacho ni kidogo ili akizidishe.
Amen. Amen. Hakika Mungu ni mwema. Hakika sifa na utukufu ni wa kwake Bwana Yesu. Kwa maana ni yeye aliyefanyaje? Ni yeye aliyetenda. Maandazi ambayo yeye anajua ni na kamix na unga wa nini? Watu wanauliza yale maandazi ya jana yako wapi? Hallelujah. Hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu anatenda.